كما زعموا لبينه الله ورسوله كما في هذا الحديث. ولو كان ظاهرها اللائق بالله ممتنعا على الله لكان في الكتاب والسنة من وصف الله تعالى بما يمتنع عليه ما لا يحصى إلا بكلفة، وهذا من أكبر المحال. ولنكتف بهذا القدر من الأمثلة ولتكون نبراسا لغيرها، وإلا فالقاعدة عند أهل السنة والجماعة معروفة، وهي إجراء آيات الصفات وأحاديثها على ظاهرها من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل. وقد تقدم الكلام على هذا مستوفا في قواعد نصوص الصفات، والحمد لله رب العالمين.
بارك الله فيك. نعم. يقول الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى في كتابه القيم، في كتابه هذا القواعد المثلى في صفات الله تعالى وأسمائه الحسنى. المثال الخامس عشر، mfano wa 15، قوله تعالى في الحديث القدسي، ni kauli yake Allah hali ya kuwa ametukuka katika alhadith alqudsi, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, maridtu falam ta'udni, maridtu falam ta'udni, nimeumwa na hukuniamkua, hukunitembelea. Alhadith. وهذا الحديث، الحديث كمليش حديث، الحديث كمليش حديث. وهذا الحديث رواه مسلم، لحديثه أميبوكي مسلم في باب فضل عيادة المريض، katika mlango wa fadhila za kuwatembelea wagonjwa, min kitabi albirri wassilati waladab, katika kitabu albirr na alikutenda wema, kitabu kinachozungumzia kutenda wema, wasila na kuunga udugu, wal adab na adab, رقم 43 والصفحة 90 و900 بعد الألف، katika namba 43, ni hadithi namba 43, ukurasa wa 1990, tartibu Muhammad Fuadi Abdul Baqi, upangiliaji au mpangilio wa Muhammad Fuad Abdul Baqi. Yeye ndiye alifanya tarqim katika al-kutubu sita, yani sahihaini na vitabu vingine vilivyobakia, ndiye alitia namba katika zile hadithi kama Sahihu al-Bukhari hadithi nambari kadhaa. Watu wa hadithi wamekubaliana katika kipindi katika zama hizi kuwa ni kwa mujibu wa tarqim ya Muhammad Fuad Abdul Baqi. Na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala huwa anamtaja sana katika tahqiqati zake, rahimahullah wa ghafara lahu, kafanya juhudi kubwa. Hadithi hiyo rawahu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, ameipokea Muslim kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala yaqulu yawm al-qiyama, hakika Allah hali yakuwa ametukuka atasema siku ya kiyama, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, maridtu falam ta'udni, nimeumwa hukunitembelea. Qala ya rabbi, atasema mwanadamu, ewe Mola wangu, ya rabbi, asili yake ya rabbi, sawa, ewe Mola wangu, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, vipi nitakutembelea wewe, nitakuja kukuamkua au kukutembelea, wa anta rabbul alamin, na hali ya kuwa wewe ni bwana wa viumbe, ndiye Mola wa viumbe wote. Qala ama alimta anna abdi fulanan marid falam ta'udhu, atasema Allah, hivi ukujua kwamba mja wangu fulani aliugua na hukwenda kumsalimia au hukwenda kumtembelea. Ama alimta annaka law udtahu, hivi ukujua kwamba wewe laiti ungemtembelea, la wajadtani indahu, ungenilikuta mbele zake. Ya ibn Adam istat'amtuka falam tut'imni, ewe mwanadamu, nimekuomba chakula, nimekutaka chakula wewe hukunilisha. Qala ya rabbi wa kaifa ut'imuk, tasema ewe Mola wangu, vipi nitakulisha wewe? Wa anta rabbul alamin, na hali ya kuwa wewe ni bwana wa viumbe. Qala ama alimta, tasema hivi ukujua annahu istat'amaka abdi fulani, amekuomba chakula mja wangu fulani, falam tut'imhu, na hukumlisha. Ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, hivi ukujua kwamba laiti wewe ungemlisha yeye ungelikuta hilo mbele zangu. Ya ibn adama istasqaituka falam tasqini, ewe mwanadamu, nimekuomba kunyweshwa, nimekuomba wewe uninyweshe mimi, hukuninywesha. Qala ya rab kaifa asqika wa anta rabbul alamin, tasema ewe Mola wangu, vipi nitakunywesha wewe na hali ya kuwa wewe ni Mola wa viumbe, ni Bwana wa viumbe. Qala istasqaka abdi fulan falam tasqih, tamwambia wewe amekuomba mja wangu, amekuomba kinywaji mja wangu fulani, lakini hukumnywesha. Alikuomba mja wangu fulani umnyweshe, hukumnywesha. Ama innaka law saqaitahu, ama innaka law saqaitahu, ama wewe lau ungelimnywesha, laiti ungemnywesha, wajadta dhalika indi, ungelikuta hilo mbele zangu, jambo hilo ungelikuta kwangu. Waljawab, na jawabu, kwa sababu wao wanasema ahlu ta'til kuambia ahlu sunnah wal jamaa kwamba nyinyi ahlu sunna mmeipondosha hii hadithi kutoka kwenye dhahiri yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ibna adama maridtu, e mwanadamu, mimi nimeumwa, nimeugua, falam ta'udni. Kwa hiyo dhahiri yake ni kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha maradhi kwenye nafsi yake, ithbatu almaradhi lillahi subhanahu wa ta'ala, ta'ala Allahu amma yaqulun. Kwa hiyo Allah anajithibitishia kwamba na yeye pia anapatwa na maradhi, ndio dhahiri. Mbona mshikamani na dhahiri hiyo? Sawa, zimekuwa kama hoja za kitoto sasa. Jawabu, aljawab waljawabu anna as-salaf akhadhu bihadha alhadith, jawabu ni kwamba as-salaf wameshikamana na hadithi hii, walam yasrifuhu an dhahirihi, na wala hawakuipondoa, hawakuipotosha, hawakuipondoa, kuitoa nje ya dhahiri yake, bitahrifin, kwa upotoshaji ambao yatakhabbatuna fihi biahwaihim, wakawa wanaanguka katika upotoshaji huo kwa sababu ya hawa zao, wanaporomoka, wanaanguka. Wa innama fassaruhu bima fassarahu bihi almutakallimu bihi, wa innama fassaruhu, na hakika hapana vingine au salafi wameifasiri hadithi hiyo bima, kwa ile tafsiri ambayo fassarahu, ameitafsiri almutakallimu bihi, aliyezungumza. Tafsiri yao as-salaf ni ile ile tafsiri ya mzungumzaji. Mzungumzaji ni Allah jalla wa ala, na yeye ametoa tafsiri katika maneno haya. Kwa hiyo tafsiri ya as-salaf ni ile ile aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawakupetuka zaidi ya hapo kwenda kokote, na Allah ametafsiri maneno yake mwenyewe. Sawa. Faqauluhu ta'ala maridtu wastat'amtuka wastasqaituka bayyanahu Allah ta'ala binafsihi. Kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka aliposema maridtu, nimeugua, nimekutaka chakula, nimekutaka kinywaji.
Hilo amelieleza Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe, haithu qal, pale aliposema ama alimta anna abdi fulanan marid, je, hukujua kwamba mja wangu fulani aliugua? Ndio tafsiri ya marid, katafsiri yeye mwenyewe. Wa annahu istat'amaka abdi fulan, na kwamba alikutaka chakula wewe mja wangu fulani, ndio tafsiri ya istat'amtuk. Wastasqaka abdi fulan, na amekutaka kinywaji wewe mja wangu fulani, ndio tafsiri ya istasqaituk. Wa huwa sarih, na hiyo iko wazi, fi anna almurada bihi maradhu abdin min ibadillah, kwamba makusudio ya neno hilo ni maradhi ya mja miongoni mwa waja wa Allah. Wastit'amu abdin min ibadillah, na kutaka kulishwa kwa mja miongoni mwa waja wa Allah. Wastisqa'u abdin min ibadillah, na kutaka kunyeshelezwa mja miongoni mwa waja wa Allah. Walladhi fassarahu bidhalika man huwa Allahu almutakallimu bih, na ambaye amefasiri kwa hilo ni Allah aliyezungumza maneno haya, ni Allah almutakallimu bihi, mwenye kuyazungumza haya. Wa huwa a'lamu bimuradihi, na yeye Allah ndiye mjuzi zaidi kwa makusudio yake, muradi wake anaujua zaidi kuliko yoyote. Fa idha fassarna almarad almudafa ila Allah, tutakapotafsiri maradhi ambayo yameegemezwa kwa Allah, bimaradhi alabdi walistit'am almudafa ilayhi, na kutaka kulishwa, kutaka chakula ambao kumeegemezwa kwake, walistisqaa almudafa ilayhi, na kuomba manyoshelezo, kuomba kunywa kulikoegemezwa kwake, bimaradhi alabdi, kwa kuumwa mja, wastit'amihi, na kutaka kwake chakula, wastisqaihi, na kuomba kwake kunyweshwa. Lam yakun fi dhalika sarfun lilkalami an dhahiri, halikuwa hilo ni kuyatoa maneno nje ya dhahiri yake. Halikuwa hilo, lam yakun fi dhalika, hapana katika hilo, sarfun lilkalami, kuyatoa maneno, kuyapondosha maneno, an dhahirihi, kuyatoa nje ya dhahiri yake. Lianna dhalika tafsiru almutakallimi bihi, kwa sababu hiyo ndiyo tafsiri ya aliyezungumza maneno hayo. Fahuwa kama lau takallama bihadha almaana ibtidaan, basi tafsiri hiyo ni kama vile lau aliyezungumza maneno haya kwa mwanzo mwanzo, amezungumza maneno haya kwa mwanzo, kama vile ameshazungumza. Tafsiri ya maneno haya ni kama vile kusema istat'amaka abdi fulanan, maridha abdi fulanun, istat'amaka abdi fulanun wa maridha abdi fulanun wastasqaqa abdi fulan, ndo maana yake. Wa inma adafa Allahu dhalika ila nafsihi awalan, na hakika hapana vingine, ameliegemeza hilo Allah kwenye nafsi yake kwanza kabisa. Kwa nini ameegemeza kwenye nafsi yake kwanza? Litarghibi, kwa ajili ya kupendezesha, kumfanyia targhib yule anayeambiwa, walhathi, na kuhimiza, ka kaulihi taala, kama kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana. Man dha alladhi yuqridu Allah, ni nani ambaye atamkopesha Allah? Ni kama kauli hiyo. Haya, mkopeshe, sawa. Haya, kamtembelee. Haya, kamlishe, kamnyweshe. Tutafanyaje? Sawa, eh? Mwaka tunazungumza lugha ya Kiarabu, shida hiyo katika kufahamiwa lugha ya Kiarabu na Waarabu wenyewe. Kwa tafsiri hapa Allah ameiweka wazi kwamba tafsiri yake ni hii. Wa hadha alhadithu min akbar alhujaj ad-damigha li ahli at-ta'wil, na hadithi hii wao wanataka kuitumia kama shubha dhidi ya ahli sunna, lakini hadithi hii unaweza kuitumia wewe as-sunniyu salafiyu kama ni hoja yako sasa, miongoni mwa hujja al-hujaj ad-damigha, hoja zenye kudidimiza, zenye kuangamiza na kuvunja, kuwavunja ahlu ta'wil, Alladhina yuharifuna nusus as-sifati an dhahiriha, ambao wanazipotosha wanazipondosha nusus za sifati kuzitoa nje ya dhahiri yake, bila dalili min kitabillahi ta'ala, pasi na dalili yoyote kutoka kwenye kitabu cha Allah aliyekuwa ametukuka, wala min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wala kutoka katika sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inma yuharifunaha bishubahin batila, na hapana vingine ni kwamba wao wanazipotosha hizo nusus kwa kutumia hoja, kutumia utata, kwa shubahi zilizokuwa batil, kwa hoja tata zilizokuwa batil. Wanatumia shubahi ambazo ni batil. Wa hum fiha mutanaqiduna muttaribun, na wao katika hilo ni wenye kujigonga gonga, ni wenye kutanaqad. Muttaribuna ni wenye kupapatika, kuna ittirabu ndani yake, kuna mpapatiko katika maneno yao, hawajasimama katika njia moja. Vipi hadithi hii ni hujja kama anavyosema Sheikh? Hadithi hii ya hoja vipi dhidi ya watu wa batil? Anasema idh law kana almuradu khilafa dhahiriha kama yaqulun, kwa sababu lau ungelikuwa murad, lau yangelikuwa makusudio khilafa dhahiriha, ni kinyume na dhahiri yake, kama yaqulun, kama wanavyosema. Lau ingelikuwa hizi nusus ziko kinyume na dhahiri yake kama wanavyodai hawa, labayanahu Allahu ta'ala wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, angelibainisha hilo Allah hali ya kuwa ametukuka na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano hizi nususi zote tunazozitaja, lau ingelikuwa makusudio ni kinyume na dhahir, tukiacha hadithi hii, lau kana almuradu khilafa dhahiriha aldhahir, lau ingelikuwa makusudio ya hizi nususi tunazozisoma ni kinyume na dhahir, labayanahu Allah wa bayanahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, Allah angelibainisha jambo hilo na angelibainisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mfano, bal yadahu mabsuqatan, kauli hiyo, bali lakini mikono yake miwili Allah ni yenye kukunjuliwa. Wao na tafsiri wanasema yadahu hapa maana yake ni neema. Sawa, tukitafsiri neema ina maana neema zake mbili, kwa sababu yadahu ni muthanna, bali yadahu, bali neema zake mbili. Wengine sema sio neema, nguvu, kuwa. Kwa itakuwa Allah ana nguvu ngapi? Nguvu mbili ndizo zimekunjuliwa. Bali yadahu ay quwwatahu mabsutatan, nguvu zake mbili. Bal quwwatan au bal yadahu ay quwwatahu, nguvu zake mbili, mabsutatani, nguvu mbili. Allah ana nguvu mbili au nyingi? Sisi tunasema makusudio ya al-yad hapa ni al-yadu al-haqiqiyya, ni mkono wa kihakika, kwa maana ni sifa katika sifa za Allah aliyekuwa ametukuka. Wa anna Allah ta'ala lahu yadani haqiqiyatan laiqatani bijalalihi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakija kusema hawa muradi hapa ni kinyume na dhahiri yake, twawaambia ingelikuwa muradi ni kinyume na dhahiri yake, basi angebainisha Allah subhanahu wa ta'ala au angebainisha mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mbona hakulibainisha hilo? Sawa. Na wakisema kwamba Allah hakubainisha dhahiri yake, muradi wake, wala mtume sallallahu alaihi wasallam hakubainisha muradi wake, hakubainisha muradi wake ulikuwa ni huu, lakini yeye hakubainisha, hii ni kufuru. Atakayedai hilo anakuwa amedai kufuru, kwa sababu muktadha wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba amebainisha, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Kaachiwa nani kazi hii ya kubainisha? Akili zetu. Bila shaka vitu ambavyo vilitakiwa vibainishwe, lakini sheria haikubainisha. Kaachiwa nani kazi hii ya kubainisha? Akili zetu. Bila shaka ni maneno Yenye harufu ya kufru. Maneno ya sahaba Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu kama alivyopokea Imam al-Bukhari, anasema laqad khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au imekuja laqad khatabana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khutbatan, kwa hakika alituhutubia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam khutba ambayo ma taraka fiha shay'an, hakuacha katika khutba hiyo kitu chochote, ila qiyami saa, mpaka kusimama kiyama. Kisha akaitaja ile khutba. Hakuna jambo isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilizungumza, illa dhakarahu, isipokuwa akalitaja. Alimahu man alim, amelijua mwenye kujua, wa jahilahu man jahil. Lakini sisi tulikuwepo sote, tulisikia yote aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yatakayokuwepo mpaka kusimama kiyama, kila kitu akiweka wazi. Sasa ukituambia kwamba hakuweka wazi hili bwana aliliacha, utarudi kule nyuma kwamba je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha? Ikiwa jawabu hapana, ukafiri. Je, alibainisha lakini hakueleweka? Amebainisha kile kueleweka, pia ukafiri. Alibainisha akaeleweka, alisemaje? Hata mtoto wapi? Anna lak, kama anavyosema Sheikh. Kwa hiyo dhahiri yake ni hii aliyoweka. Kwa hiyo hadithi hii pale alipobainisha ya kwamba aliumwa mgonjwa nini mja wangu, wewe hukumtembelea, amebainisha yeye mwenyewe almutakallim. Amekutaka chakula wewe mja wangu, hukumlisha. Kumbe ni mja. Aliyebainisha ni nani? Ni Allah jalla wa ala, ndiye aliyezungumza maneno hayo kwamba maritu, istat'amtuka, istasqaituka. Aliyezungumza ni Allah na yeye akabainisha. Sasa lau ingekuwa pale bali yadahu mabsutatani ni kinyume na dhahiri yake, angebainisha. Umeelewa? Akasema hapa sikukusudia yadi mikono, hapa nguvu, hapa ni neema. Sawa. Kwa ndio maana akasema hadithi hii ni ushahidi na hujja ad-damigha li ahli at-ta'wil. Sawa. Walau kana dhahiruha mumtani'an ala Allah ta'ala, na laiti au lau ingelikuwa dhahiri yake ni yenye kuzuilika kwa Allah, haiwezekani, kwa maana hii dhahiri hii ni mumtani, ni yenye kukataliwa kuzuilika kwa Allah jalla wa ala. Walau kana dhahiruha mumtani'an ala Allah, na lau ingelikuwa dhahiri yake ni yenye kuzuilika, kwa maana haikubaliki kwa Allah, kama zaamu, kama walivyodai, labayanahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, hilo angelibainisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kama fi hadha alhadith, kama ilivyokuwa katika hadithi hii. Kumbe maneno dhahiri yake ni ukafiri mtupu, alafu yaache hivi hivi, kwa nini asiyabainishe? Kumbe watu wataelewa vibaya kabisa. Sasa kwa nini asibainishe kama alivyobainisha hapa? Walau kana dhahiruha allaiqu billahi mumtani'an ala Allah, na lau ingelikuwa ile dhahiri yake ambayo ni yenye kulingana na Allah, ni yenye kukataliwa, ni yenye kuzuilika kwa Allah, lakana fil kitabi was sunna, basi ingelikuwa kuna katika kitabu na as-sunna min wasfi llahi ta'ala bima yamtani'u alayhi, kungelikuwa kuna kumsifia Allah hali ya kuwa ametukuka kwa jambo ambalo linazuilika juu yake. Ma la yuhsa, kungekuwa kuna mambo ambayo yanazuilika juu yake kwa kiasi ambacho hakidhibitiki au hakidhibitiwi, illa bikulfatin, isipokuwa kwa tabu. Yani tukianza kuyahesabu za mambo ambayo dhahiri yake si yenye kulingana na Allah, basi kwenye Qur'an na Sunna kutakuwa kuna mambo mengi sana yalihitaji yadhibitiwe, na kudhibitiwa kwake ni tabu, na yabainishwe kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Wa hadha min akbari almuhal, na hili ni katika muhali ulio mkubwa zaidi. Haiwezekani kuwa kitabu kimesheheni mambo ya aina hiyo. Kitabu hiki ambacho kitabu anzalnahu ilaika mubarakun, kiwe kimebeba mambo ya aina hiyo ya kufuriyati katika dhahiri yake, yakaachwa hivi hivi hayakubainishwa, ni jambo lisilowezekana, ni muhali jambo hilo.
Walinaktafi bihadha alqadri min alamthila, na tutosheke na kiasi hiki cha mifano, litakuna nibrasan lighairiha, ili hiyo mifano 15 tuliyoitaja, ili hiyo mifano iwe ni taa yenye kusagaza, taa yenye kutoa nuru kwa mifano mingine, kwa mambo mengine pia. Wa illa falqaidatu inda ahli sunnati wal jamaati ma'rufa, lakin qaida mbele za ahli sunnati wal jamaa ni yenye kujulikana. Kaida yenyewe nayo ni wa hiya ijra'u ayati sifati wa ahadithiha ala dhahiriha, nayo ni kuzipitisha aya za sifa na hadithi za sifa juu ya dhahiri yake, min ghairi tahrifin, pasi na kupotosha, wala ta'tilin, wala kukanusha, wala takyifin, wala kuzipa namna, wala tamthilin, wala kuzitolea mfano. Tutathibitisha kama ilivyokuja. Thibitisha hii hapa dhahiri, mbona hujachukua kwa dhahiri? Kwani dhahiri yake ni ipi? Tutarudi kule kule, sio nachukua kwa dhahiri yake, lakini je, dhahiri ni ipi? Man atani yamshi ataituhu harwala, chukueni kwa dhahiri yake. Dhahiri ni ipi? Allah anakuja kwa kukimbia, kwani wewe ulikwenda kwa kutembea kwa Allah? Je, Allah ajikurubisha kwako kwa dhiraa, kwani wewe ulijikurubisha kwake kwa shibri? Haya, fanya tuone, ndio dhahiri. Kwa hiyo sisi tutosheke na mifano hii, ili mifano hii iwe ni taa kwa mifano mingine, na kaida yetu ni ile ile, nayo ni ijra'u ayati sifati wa ahadithiha ala dhahiriha min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamthilin. وقد تقدم الكلام على هذا, na yametangulia maneno juu ya hili, mustawfan, hali yakuni yenye kutimizwa, hali yakuni yenye kukamilishwa, fi qawaidi nususi sifat, katika kaida au kanuni za nususi za sifat. Walhamdulillahi rabbil alamin, na sifa njema zote zinamstahiki Allah, Bwana wa viumbe, Mola wa viumbe. Amekimaliza kitabu Sheikh rahimahullahu ta'ala. Katika baadhi ya vitabu kuna ar-radd ala al-ash'ira wa man ightarra bihim wa hukmu ahli at-ta'wil. Kwenye vitabu vyenu yapo maneno hayo? Kama kwenye vitabu vyenu yapo hayo, basi kitabu hakijakwisha. Kwenye baadhi ya vitabu maneno yameshamaliza. Kwa ziada hii imetoka wapi? Sio ndogo, yako mengi. Tufanye kitabu kimeisha au kama ilivyokuwa katika baadhi ya chapa, au tusome nayo? Kwa maana itakuwa tumemaliza kitabu leo. Nani kwenye kitabu chake hakuna?
أحسن الله إليك. قال رحمه الله تعالى: الخاتمة. إذا قال قائل: قد عرفنا بطلان مذهب أهل التأويل في باب الصفات، ومن المعلوم أن الأشاعرة من أهل التأويل، فكيف يكون مذهبهم باطلا؟ وقد قيل إنهم يمثلون اليوم 95% من المسلمين، وكيف يكون باطلا؟
وكيف يكون بعض وقدوتهم في ذلك أبو الحسن الأشعري.
أحسن الله إليك. قال رحمه الله تعالى: وكيف يكون باطلا وقدوتهم في ذلك أبو الحسن الأشعري؟ وكيف يكون باطلا وفيهم فلان وفلان من العلماء المعروفين بالنصيحة لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم؟
والجواب:
قلنا: الجواب عن السؤال الأول أننا لا نسلم أن تكون نسبة الأشاعرة بهذا القدر بالنسبة لسائر فرق المسلمين، فإن هذه دعوى تحتاج إلى عن طريق الإحصاء الدقيق. ثم لو سلمنا أنهم بهذا القدر أو أكثر فإنه لا يقتضي عصمتهم من الخطأ، لأن العصمة في إجماع المسلمين لا في الأكثر. ثم نقول إن إجماع المسلمين قديما ثابت على خلاف ما كان عليه أهل التأويل، فإن السلف الصالح من صدر هذه الأمة وهم الصحابة الذين هم خير القرون والتابعون لهم بإحسان وأئمة الهدى من بعدهم كانوا مجمعين على الإثبات ما أثبته الله لنفسه أو أثبته له رسوله من الأسماء والصفات، وإجراء النصوص على ظاهرها اللائق بالله تعالى من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل. وهم خير القرون بنص الرسول صلى الله عليه وسلم، وإجماعهم حجة ملزمة لأنه مقتضى الكتاب والسنة، وقد سبق نقل الإجماع عنهم في القاعدة الرابعة من قواعد نصوص الصفات.
جواب عن السؤال الثاني.
أحسن الله إليك. قال رحمه الله تعالى.
خلاص نقرأ. قال المصنف رحمه الله تعالى: الخاتمة في الرد على الأشاعرة ومن اغتر بهم وحكم أهل التأويل. خاتمة katika kuwajibu Ashaira na wale walioghurika na Ashaira na hukumu ya ahlu ta'wil, nini hukumu yao? Qala al-musannif rahimahullah, yasema musannif rahimahullah, idha qala qailun, atakaposema msemaji atakaposema, atakapouliza akasema, qad arafna butlana madhhabi ahli at-ta'wili fi babi sifat, tumeshajua ubatilifu au ubatili wa madhhabi ya watu wa ta'wil katika mlango wa sifat, hilo tumelijua. Wa min al-ma'lumi anna al-ash'ira, na inavyojulikana, na katika inavyojulikana au miongoni mwa inavyojulikana ni kwamba ashaira min ahli at-ta'wil, min ahli at-ta'wil akthar as-sifat, kwamba ashaira ni katika watu wa ta'wil kwa sifa nyingi. Katika sifa nyingi ashaira wao wanazifanyia ta'wil. Fa kaifa yakunu madhhabuhum batila, basi vipi madhehebu yao yatakuwa ni ya batil? Waqad qila, na pamesemwa, innahum yumathiluna al-yawma 95% min almuslimin, kwamba wao wanamathil. Sasa wanamathil wanakusudia niaba yake. Sasa wao wanawakilisha hivi leo idadi ya asilimia 95 min almuslimin ya Waislamu, kwamba asilimia 95 ya Waislamu ni Ashaira, wao wanasema hivyo eh? Sasa vipi itakuwa madhehebu yao ni ya batil? Wa kaifa yakunu batilan, na vipi yatakuwa madhehebu yao ni ya batil? Wa qudwatuhum fi dhalika Abu al-Hasan al-Ash'ari, na kiongozi wao katika hilo ni Imamu Abu al-Hasan al-Ash'ari. Wa kaifa yakunu batilan, na vipi yatakuwa madhehebu yao ni ya batil? Wa fihim fulanu wa fulanu min al-ulama al-ma'rufin bin nasihati lillah, na kuna katika wao mtu fulani na mtu fulani miongoni mwa maulama wenye kujulikana katika nasiha, kwenye ikhlasi kwa ajili ya Allah, kumtakasia Allah, walikitabihi, na kitabu chake, walirasulihi, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waliaimmati almuslimin, na maimamu viongozi wa Uislamu, wa ammatihim, na raia wao. Vipi kuna fulani kuna fulani katika maulama, alafu tuambiwe kwamba wao madhehebu yao ni ya batil? Pana maswali kama matatu hivi na ziada, hoja kama tatu zimeletwa. Kwanza, vipi madhehebu yao yatakuwa ni ya batili na wao ni wengi kwa asilimia zaidi ya 95? Aljawabu ani suali alawwal, qulna, tunasema sisi aljawabu ani suali alawwal, kujibu au majibu, jawabu ya suali la kwanza, annana la nusallimu an takuna nisbatu al-asha'ira bihadha al-qadr, sisi hatukubaliani kuwa nisba au asilimia ya ashaira iko kwa kiasi hiki.
Binisbati lisairi firaqi almuslimin, kwa nisba ya baki ya makundi ya Waislamu au kwa nisba ya makundi yote ya Waislamu. Fa inna hadhihi da'wa tahtaju ila ithbati an tariq al-ihsa'i ad-daqiq, kwa sababu madai haya yanahitaji kuthibitishwa kupitia njia ya ihsaiyat, njia ya sensa iliyokuwa daqiq. Daqiq maana yake iliyofanywa kwa undani, kwa umakini kabisa. Lazima ifanyike sensa yetu tujue makhawariji wako wangapi katika Mu'tazila na wengineo, tuwatoe hao. Alafu tutoe Ar-Rafidha, Ashia Ar-Rafidha wako wangapi? Sawa. Al-Maturidia wako wangapi? Ahlus Sunna wako wangapi? Alafu tupate hiyo nisba ya kwamba Ashaira wao sasa ndio 95% ya Waislamu wote. Mmepata wapi kipimo hicho cha kupima hivyo? Ambapo sisi tunavyoamini ni kwamba awamu muslimin wote ni salafiyun. Awamu muslimin, wale ambao hawajachafuliwa, hawajaingizwa itikadi ya Washaira wala Maturidia wala kitu kadha, wote ni salafiyun katika njia ya salaf, ndio asili katika fitra. Hata kama vuta sigara, hata kama vuta bangi, lakini tunajua huyu akida yake iko safi, haijachafuliwa. Sawa, maadamu yeye ni muslim na itikadi yake haijachafuliwa chochote, yuko katika fitra. Anasemaje al-Imam as-Safarini? Ha? Nani amehifadhi? Amehifadhi akida Safarini? Nani atasema? Fanya haraka wakati tunaenda. Ana maneno mazuri kabisa. Ewa. Na? Tuendelee mpaka mseme hapa. Hii kitabu hiki hakihifadhiwi. Hakiko katika mutuni, sio? Lakini watu walihifadhi hapa. Nani anakumbuka? Naam. Falmuslimuna min awami albashar. Ameanza. Umenyosha mkono. Ukinyosha mkono hata kama wajikuna. Sema basi. Falmuslimuna min awami albashar, Waislamu katika awamu wa watu, katika wale watu wa awamu. Jamaa, aib, aibun alaikum. Naam. Sitaki watu waangalie kwenye simu wala kwenye sema wewe unasema almuslimun, wewe unasema aljazimun, waljazimuna min awami albashar. Naam. Famuslimuna inda ahli alathar. Imekuja faljazimuna falmuslimun, faljazimuna min awami albashar famuslimuna inda ahli alathar. Wamepewa wasfu huo wale wenye itikadi ya kukata kabisa katika awamu, katika watu hao ni Waislamu mbele ya ahlul athar, yani Waislamu walikuwa katika fitra. Akasemaje tena hapo hapo, Hifadhini hiki kitabu, mlishahifadhi mmesahau. Barakallahu fik. Kwa hiyo kama tukienda kwa idadi ya kwamba awamu, kwamba na wao ni katika as-salafiyun, katika ahlus sunna, maadamu hazijapotoshwa fitra zao, basi salafiyun ndio wengi bila shaka. Haya, kwa hiyo sisi tukubaliani kwanza na idadi hiyo, hiyo idadi sisi tukubaliani nayo. Thumma law sallamna annahum bihadha alqadri au akthar, kisha lau kama tungekubali kwamba wao wako kwenye kiasi hiki au zaidi ya hiki, fa innahu la yaqtadi ismatahum min alkhata, hilo halihukumilii kukingwa kwao na kukosea.
Kwamba wao hawakosei. Lianna al-ismata fi ijma'i al-muslimina la fi al-akthar, kwa sababu isma, kukingwa, kuko katika ijma'i ya Waislamu, maafikiano ya Waislamu, na sio katika wingi. Hili pia linafahamika kwamba liko hivyo. Kama isma iko katika ijma'i, anasema Sheikh, thumma naqul inna ijma'a almuslimina qadiman thabitun ala khilafi ma kana alayhi ahlu at-ta'wil, hakika ijma'i ya Waislamu hapo kale ni yenye kuthibiti kuwa iko kinyume na yale waliokuwa nayo ahlu ta'wil. Ijma'i ya Waislamu hapo kale imethibiti kuwa iko kinyume na yale walionayo ahlu ta'wil. Maneno ya Imam al-Auza'i yako wazi, kunna wattabi'una mutawafirun naqul. Tumesoma maneno haya, ni kitabu hiki hiki. Anasemaje? Sisi tulikuwa na hali ya kuwa tabiuna wapo wengi, tulikuwa tunasema. Anasema maneno gani? Inna Allaha mustawin ala arshi. Hifadhini haya maneno jamaa. Hebu fungua kwenye kitabu mahali tuliposoma kwa haraka kidogo, alafu waambie watu kwenye kipengele cha ngapi, alafu wanatakiwa wahifadhi. Lakini tumesoma hapa sikupita wiki mbili au wiki tatu, yamo kwenye kitabu, sio? Au hayamo? Sheikh, yapo hayamo? Au hamna uhakika? Nani anasema yamo? Umeona? Nani kaona? Adhini kwanza, watu watafute kwanza.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bila shaka mmeyaona maneno, maneno makubwa kabisa hayo Al-Imamu Al-Auza'i. Haiwezekani kuwa mtu umesoma kitabu hiki afu maneno haya ikawa umeyapita tu hivi hivi. Sasa hoja zako zitakuwa ziko wapi wewe? Kwa sababu al-hujja ni al-kitabu was-sunna wal-ijma'. Mtu anaweza kukufunga kwa kwenye kitabu mkanyang'anyiana pale. Wewe wasema hivi kwamba Allah yuko juu ya arshi, yule anasema hapana, aleta ufahamu wake. Utaja hadithi, yeye hakubaliani, lakini unapomtajia ijma' kwamba lakini hivi nilivyofahamu mimi ndivyo walivyofahamu masahaba, ndivyo walivyofahamu tabi'in, alafu wamtolea maneno haya ya al-Imam al-Auza'i. Je, Imamu al-Auza'i ni imamu katika aima wa ahli sunna wal jamaa, unamkubali? Ndio, namkubali kwa sababu alikuwa ni imamu na madhhab. Katika maimamu saba, madhhabu saba, moja ni madhhabu ya al-Imamu al-Auza'i. Basi al-Imamu al-Auza'i amesema maneno haya, na haya maneno ameyanukuu al-Imamu al-Baihaqi, sawa, katika kitabu chake al-Asma' was-Sifat. Wamkubali al-Baihaqi? Ndio. Kitabu al-Asma' was-Sifat, ndio. Ameyanukuu al-Imamu al-Dhahabi katika kitabu chake al-Arsh, kadhalika katika kitabu al-Ulu ameyanukuu maneno hayo kutoka kwa al-Imamu al-Auza'i kwamba anasema kunna wattabi'una mutawafirun naqul madha inna Allaha ta'ala dhikruhu fawqa 'arshihi wa nu'minu bima jaa bihi sunna min as-sifat. So utaacha vipi kuyanukuu maneno haya? Kwa nini nilikuwa nataka tuyataje maneno haya kwenye darasa hii tunayosoma sasa hivi? Kwa nini nataka kutaja maneno haya? Tutasema kwamba ijma'i, na Sheikh kule alitaja katika hoja ya ijma' akataja maneno haya kwamba ijma'i ya ahli sunna, ijma'i ya Waislamu tangu hapo kale imethibiti juu ya kuwa ni kinyume na yale walionayo ahlu ta'wil. Sawa, wao kinyume. Na jambo la kwanza la kujadili na kulithibitisha kwanza ni suala la ulu Allah subhanahu wa ta'ala. As-salafu wanasemaje? Kwa miongoni mwa walionukuu na kupokeza ijma' ni al-Imam al-Auza'i rahimahullah ta'ala, kwamba sisi tulipokuwa na hali ya kuwa matabiina bado wapo wengi tu, tulikuwa tunasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Sawa. Sasa kama ikiwa hivyo ndivyo walivyokuwa as-salaf katika as-sadrul awwal, hata waje watu kwa karne 20 wote wamekhalifu salaf, bado haitakuwa vile walivyokhalifu ndio haki. Yoyote atakayekhalifu mwenendo na njia waliopita salaf, itakuwa yeye manhaji yake ni batil. Hatuangalie kwa asilimia 95 wala 98 wala 98 wala 99, kwa sababu hatuangalii wingi wa watu. Sawa eh? Kiislamu na kutozungumza hivyo, tujalie watu wengi sasa wako dhidi ya hivyo walivyokuwa as-salaf wengi, na kuna bwana fulani bwana fulani, hao wote wataje wewe na majina yao na nasabu zao, na bwana wakubwa kikweli kweli, tutakupa al-Auza'i mmoja tu, kwisha na kauli hii basi. Sawa. Kwa hiyo shekhe hapa anasema thumma naqul, kisha tunawasema sisi, inna ijma'a almuslimina qadiman, hakika ijma'i ya Waislamu hapo kale, thabitun ala khilafi ma kana alayhi ahlu ta'wil, ni yenye kuthibiti juu ya kinyume vile walivyokuwa ahlu ta'wil. Fa inna as-salafa as-salih min sadri hadhihi al-umma, kwa sababu as-salafu salih kutoka mwanzo wa umma huu, wa humu as-sahaba, na hawa as-salafu salih ni masahaba, alladhina hum khairul qurun, masahaba ambao wao ndio bora ya karne, ni karne bora, ni katika watu waliokuwa katika karne zilizokuwa bora. Wattabi'un lahum biihsan, ni wenye kuwafuatia wao kwa wema. Wa aimmatul huda min ba'dihim, na maimamu wa uongofu waliokuwa baada yao. Kanu mujmi'ina ala ithbati ma athbatahu Allah li nafsi, walikuwa ni wenye kuwafikiana juu ya kuthibitisha, kumthibitishia Allah, ala ithbati ma, kuthibitisha lile ambalo Athbatahu Allahu li nafsihi, amelithibitisha Allah kwenye nafsi yake, au athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, au lile ambalo amemthibitishia yeye mtume wake sallallahu alaihi wasallam, min alasma'i was-sifati, katika majina na sifa. Wa ijra'i nusus ala dhahiriha allaiq billahi ta'ala, na kuzipitisha nusus juu ya dhahiri yake yenye kulingana na Allah aliyekuwa ametukuka, min ghairi tahrifi wala ta'til wala takyif wala tamthil, pasi na kupotosha, pasi na kukanusha, pasi na kuzipa namna, pasi na kumfananisha, kumfananiza Allah subhanahu wa ta'ala, hilo halipo. Wa hum khairul qurun, na wao ndio karne iliyokuwa bora, binassi rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa nasi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ijma'uhum hujjatun mulzimatun, na ijma'i yao, maafikiano yao wao ni hoja yenye kulazimu, yenye kumlazimisha mtu kufuata, yani yenye kumlazimisha mtu kuamini. Li'annahu muqtadha alkitabi wassunna, kwa sababu hiyo ijma'i yao ndiyo muqtadha wa kitabu na sunna. Waqad sabaqa naqlu alijma'i anhum, na kumeshatangulia kunukuu ijma'i kutoka kwao, fi alqa'idati arrabi'a, katika qaida ya nne, min qawaidi nusus sifat, katika kawaid za nusus za sifat. Taishia hapo biidhnillahi taala, na yatakayofuata yatakwisha haya. Ha? Tuna kazi nyingine za kufanya. Jibi wahidi minha ودون تفريع مع التقدم نصب الجميع حكم به والتزم. Alafu ونصب لتأخير وجيب واحد منها كما لو كان دون زائد كلم يفو إلا امرؤ إلا علي وحكمها في القصد حكم الأول. Yani somo moja kwa moja, nitaanza kwenye ubeti wa 324 au tuanze 323. يقول الإمام ابن مالك رحمه الله تعالى في ألفيته: ودون تفريغ، نباسي نتفريغ كما ikiwa الاستثناء sio mufarragh, sawa, ma'a taqaddumi, pamoja na kutangulia venye kuvuliwa, na kutangulia almustathnayat. Istithna sio mufarragh. Nazungumza kwa lugha na istilahi ya kinahu ambayo inafahamika kwenu. Istithna sio mufarragh, na wakati huo huo almustathnayat zile zaidi ya mmoja ni mutaqaddima, zimemtangulia almustathna minhu, bali zimetangulia ada ma qama, mfano ni tam lakini ghairu mujab, ikaja ma qama illa zaidan illa amra illa khalidan alqaum, zimetangulia almustathnayat, mustathna minhu akachelewa. Ndio anasema waduna tafrigh ma'a taqaddumi, na pasi na tafrigh kuwa istithna ni mufarraq, pasi na kuwa hivyo na pamoja na kutangulia almustathnayat, nasbal jamii hukum bihi waltazimi, kuvinasibisha vyote hivi, hukumu kwa hilo na ilazimishe hilo, zote zinasibisha. Ma qama illa zaidan illa amran illa khalidan alqaum, sawa. Wansib litaakhirin, na nasibisha kwa kucheleweshwa, kucheleweshwa venye kuvuliwa. Wansib litaakhirin, na nasibisha kwa kuchelewa venye kuvuliwa. Wajibi wahidin minha, Na kilete kimoja katika hivyo, kama lau kana duna zaidi, sawa, kama lau kilikuwa hicho kimoja pasi na chenye kuzidi, hakuna cha ziada. Kwa maana itakapokuwa almustathnayati zimekuwa zimechelewa, zimekuja baada ya almustathna minhu, ikaja katika ile utaratibu ambao umezoeleka, sawa, na hakuna tafrigh, istithna sio mufarragh, basi wewe nasibisha zile almustathnayat isipokuwa moja katika hizo. Ile moja ile itafanywa muamala kama vile haikuwepo nyingine, na zilizobakia zitanasibishwa, sawa. Kwa maana kwamba itajuzu katika istithna hiyo wajihi mbili, alitibau au an-nasbu ala al-istithna, sawa. Ma qama alqaumu, tutasema illa zaidun illa amran illa khalidan, sawa. Kama vile hazikuwepo zile ziada, ile utaleta pale ibdali, itibaa utafanya, umeelewa? Wansib litaakhirin, na nasibisha kwa kucheleweshwa zile mustathnayat. Waji bi wahidin minha, namlete, sawa, kimoja au na kuleta kimoja katika hivyo, lete kimoja katika hivyo, kama lau kana duna zaid, kama lau ingelikuwa pasi na chenye kuzidi. Kalam yafu illa mru'un illa Ali, kama vile kusema lam yafu, hawakutimiza kutekeleza ahadi isipokuwa mtu mmoja, isipokuwa Ali. Wa hukmuha fil qasdi, na hukumu yake, na hukumu yake ni hukumu ya hiyo yenye kuvuliwa katika makusudio. Hukmu al-awwali ni kama hukumu ya kile cha kwanza. Wa hukmuha fil qasdi, na hukumu yake katika makusudiwa fi hukmu al-awwali ni kama hukumu ile ya kwanza, kwa maana ya kwamba pamoja na kwamba moja utaifanya ni yenye kukhalifiana na wenzake, lakini maana ni moja tu. Tusema ma qama alqaumu illa zaidun illa bakran illa amran, hukumu yake ni kama hukumu ya kilichotangulia, sawa, katika maana. Ndio maana anasema fil qasdi, katika maana. Kisha anasemaje? Wastathni majruran bighairi mu'raba bima limustathna bi illa nusiba, nusiba kwa sin. Wastathni majruran, nafanya istithna hali ya kuwa ni chenye kujulishwa, bighairi, kwa ghairu, mu'raban, hali ya kuwa ni yenye kuiribiwa hiyo ghairu, mu'raban, hali ya kuwa ni yenye kuiribiwa hiyo ghairu, halu min ghairi. Wastathni majruran, nafanya istithna hali ya kuwa ni yenye kujulishwa, ile mustathna atakuwa ni majrur, sio bighairi, hali ya kuwa ni yenye kujulishwa kwa ghairi, mu'raban, na hali ya kuwa hiyo ghairu ni yenye kuiribiwa, bima, kwa irabu ya kile ambacho limustathna bi illa nusiba, kwa kile ambacho imenasibishwa mustathna kwa illa. Hapa almuallif rahimahullahu ta'ala anataka kutuambia kwamba ile ghairu, ukifanya istithna kwa ghairu, mfano qama alqaumu, ukatumia ghairu, sawa, ile ismu ambayo ni mustathna itakuwa ni majruri kwa hiyo ghairu, hilo limeisha, sawa, itakuwa ni majrur, hukumu yake ni moja, kwa sababu ghairu ni mudhaf na ismu iliyokuja baadaye inakuwa ni mudhafu ilayhi, kwisha. Lakini hii ghairu yenyewe itakuwa ni mu'rab, itakuwa irabu gani? Akasema ni irabu ya kile ambacho kingevuliwa kwa kutumiwa illa. Lau mathalan tungeweka illa pale tukasema qama alqaumu illa, tungekuwa zaidan, basi ile hukumu ya kile kilichofanywa istithna kwa illa, irabu yake itapewa ghairu, itakuwa qama alqaumu ghaira zaidin, sawa. Qama alqaumu ghaira Zaidi. Tutachukua ile irabu ya mustathna wa illa tutaipa ghair. Kwa hiyo kama ikiwa alkalamu ni alkalamu tamun ghairu mujab, sawa, patakuwa pana juzu njia mbili. Tutasema ma qama alqaumu, njia ya kwanza ghairu zaidi kwa itibaa, kwa badal, ghairi itakuwa ni marufuu. Ma qama alqaumu ghaira zaidi, tajuzu njia mbili. Umeelewa jamaa? Kwa ma marartu biqaumin tutasema ghairi zaidin, ghairi, si ndio hivyo? Ndio maana nasema wastathni majruran bighairi, bighairi mu'raba, bighairi mu'raba bima limustathna biilla nusiba. Nafanya istithna hali ya kuwa ni mwenye kujurisha kwa ghairu, na hiyo ghairi hali ya kuwa ni mu'rab, yenye kuiribiwa kwa irabu ya kile ambacho imepewa mustathna wa illa. Nusiba, imenasibishwa kwa maana kile ambacho kimepewa ile mustathna wa illa. Hapo maneno yako wazi, tusichukue muda sana. Walisiwa suwa sawain ij'ala, walisiwa suwan sawain ij'ala ala al-asahi ma li ghairi ju'ila. Na kwa siwa na suwa na sawa, wewe jaalia lile ambalo limejaaliwa kwa ghairu juu ya wajhi ulio asah, juu ya kauli iliyo asah. Walisiwa suwan sawain ij'ala, ile alifu ni ya nini pale? Ij'ala, alifu ya itlaq ya kwa maana ij'al. Na pia inawezekana ikawa ni munqaliba an nuni tawkid alkhafifa. Hii inatokea alqiya fi jahannam, alqiya wasema pale ni munqaliba min nuni tawkid au an nuni tawkid alkhafifa, asili yake alqiyan. Sawa, mtupeni, mtupe huyo. Kwa hiyo hapa nayo imekuja ij'ala, ay ij'alan, jalia, ifanye. Na ile asema na kuwasiwa na suwa na sawai, fanya lile ambalo limefanywa kwa ghairu, kwa wajihi uliokuwa asah, kwa kauli iliyokuwa asah. Vipi? Irabu kama ile ya ghairu, kuiribu kwenye almustathna, kwanza itajurishwa ile, hiyo haina shida, lakini ile siwa yenyewe pia irabu yake itakuwa ni irabu ya ghairu kwa kauli iliyo asah. Hapa anaishiria kwamba kuna khilafu, lakini hiyo ndio kauli iliyo rajih, kwa maana kuna kauli marjuh inayosema kwamba sawa na sawaan, suwa siwa na sawa na suwa na sawaan ni mansub ala dharfiyya. Unasema hiyo kuna baadhi ya wanawazuoni, lakini kauli hiyo ni marjuh. Wastathni nasiban bilaysa, nafanya istithna hali ya kunasibisha kwa kutumia laisa, wa khala wa biada, na kwa khala na kwa ada, wa biyakunu ba'dala, na kwa yakunu baada yakunu. Fanya istithna hali ya kunasibisha kwa kutumia laisa. Qama alqaumu laisa zaidan, sawa, tumia hiyo. Qama alqaumu khala zaidan, qama alqaumu ada zaidan, qama alqaumu la yakunu zaidan. Ndio maana akasema wastathni nasiban, na nasibisha hali ya nafanya istithna hali ya kuwa ni mwenye kunasibisha bilaisa wa laisa wa khala wa biada wa yakunu ba'da la na yakunu ba'da la. Kwa hiyo tunasema laisa qama alqawm laysa zaida, qama fi'l madi wal qawm fa'il marfu' wa laysa adatu istithna, sawa.
Faili wake ni dhamir mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, itakuwa ni wujuban. Wa zaidan mustathna mansub ala alistithna, pia tunasema zaidan ni khabari ya laysa mansub biha, laysa zaidan. Pameeleweka hapo? Wajru bisabiqan yakunu in turid wa ba'da mansib wanjirarun qad yarid. Wajrur bisabiqan yakunu in turid, jurisha kwa vile vyenye kutangulia yakunu, ukitaka kujurisha jurisha, sawa. Wa baada ma insib, na baada ya ma asibisha. Wanjirarun qad yarid, na kujurika huwa kukaja. Wajrur bisabiqan yakunu, najurisha kwa vile viwili vyenye kuitangulia yakunu, in turid, ukitaka. Viwili vyenye kuitangulia yakunu ni nini? Ada na khala, au khala, ada na khala. Naam, si ametaja hapa nyuma katika ubeti wastathni nasiban bilaisa wa khala wa biada wa biyakunu ba'da la. Sasa wewe jurisha kwa vile viwili vilivyoitangulia yakunu, ambayo ni khala na ada. Jurisha, jurisha inturid, ukitaka. Wa ba'da ma insib, na baada ya ma nasibisha, ikiwa zile khala na ada zimetanguliwa na ma, wajihi ni mmoja tu, ni kunasibisha. Wanjirarun qad yarid, na kujurika huwa kukaja. Qama alqaumu ada zaidin wa qama alqaumu khala zaidin, lakini pia qama alqaumu ma ada zaida au qama alqaumu ada zaidan wa khala zaidan, wajihi mbili kama hakuna ma. Ikiingia ma wajihi mmoja. Wa haythu jarra fahuma harfani kama huma in nasaba fi'lani, na zamani au wakati zikijurisha hizo ala ada na khala, basi hizo ni herufi mbili. Kama hizo zikinasibisha ni fiili mbili, inakuwa faili wake ni dhamiru mustatirun fihi wujuban, pamoja na kwamba ni huwa, lakini itakuwa ni wujuban. Amemaliza bado beti mmoja. Wakakhala hasha, na kama khala hasha, wala tashab ma, na wala hazisubiani na ma. Waqila hash wa hasha fahfadhhuma, na imesemwa pia hash na hasha, basi zihifadhi mbili hizo. Wakakhala hasha wala tashabhuma, waqila hasha hasha fahfadhhuma, waqila hasha wa hasha fahfadhhuma, zihifadhi hizo mbili. Amemaliza mlango. Waqulna hasha lillahi ma hadha bashar. Imeeleweka eh? Alfia ibn Malik. Wa haythu jarra fahuma harfani kama huma in nasaba fi'lani. Wazee kuna kusikilizwa beti ngapi? Tumesema tumeongeza ngapi? Wewe hujahifadhi hata moja. Ya kwanza qala Muhammad huwa ibn Malik, umeishi hapo. Beti ngapi tumesema tumeongeza ngapi? Tuliongeza ngapi? Tulisema ngapi? Ilikuwa 105, tukasema ifike mpaka ngapi? Mpaka 205 eh? Washaa fi dhal babi isqat al-khabar. Sio? Au tulisema mpaka wapi? Mbona mseme? Mpaka mubtada. Mtoa maelezo kesi sikuyakubali.
Mimi nilikuwa sija peke yangu, nimehifadhi watu wote.
Sikuyakubali.
Nikasema ngapi? Mpaka mubtada au zaidi ya mubtada au mpaka inna? Mpaka mubtada. Basi tutasikiliza mpaka mubtada insha Allah. Tusalini. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.